Shalom, shalom, mwanafamilia wa maombi ya ukombozi. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe sana asubuhi ya leo, asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka ambayo Baba ametupa. Ni asubuhi ya upendeleo kabisa. Naamini umepata asubuhi nzuri. Nichukue nafasi kukualika popote pale ulipo, tuweze kumshukuru Mungu na tuweze kuomba pamoja maombi ya rehema, maombi ya kumtukuza Mungu. Baba yangu, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya neema na kibali ambacho umetupatia watoto wako. Hakika tumeona fadhili zako na tumeona neema yako. Sisi watoto wako ni wakosefu kabisa mbele zako, tunanyenyekea mbele zako Bwana Yesu. Neno lako linasema dhambi zenu zikuwa nyekundu kama damu, tasafisha kuwa nyeupe kama theluji. Tunaomba rehema zako Baba, tutakase watoto wako, turehemu, tuoshe tena, tutakase tena asubuhi ya leo, tuoshe, tufanye upya tena Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tumenyenyekea mbele zako Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, tukikushukuru kwa kutupenda, kwa kututhamini, kwa kutupa kibali. Wako wengi sana ambao walilala lakini hawakuweza kuamka. Mimi ni nani mbele zako Baba? Ninakutukuza na kuinua Jehova El Shaddai. Ramando rosa karabasha karabasika makori abasanda ramashika robosika. Yesu, ninakutukuza Baba yangu mwema. Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu kwa upendo. Asante Yesu kwa kututhamini. Asante Yesu kwa kutuinua. Asante Yesu kwa kutubeba. Romonda ramando roba sika ramando robo shaka. In the mighty name of Jesus Christ. Asante Roho Mtakatifu. Pokea sifa Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Nichukue nafasi hii popote pale ulipo kukuomba, kama ndio kwanza unafungulia Prophet EM. Thadeo channel, basi hakikisha una subscribe channel hii ili uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na zaburi za ulinzi majira ya usiku. Maombi ambayo yamekuwa ni ya baraka sana kwa watu. Watu wamefunguliwa, watu wamepona, watu wanashuhudia shuhuda nyingi Yesu amewatendea. Kwa hiyo unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao watashuhudia baada ya kuwa unafuatilia maombi haya moja kwa moja kila siku. Lakini nikuombe, kama unapitia changamoto, basi share pamoja na mimi kupitia namba ya WhatsApp na uweze kuniambia unapitia changamoto gani ili tuweze kusimama pamoja katika maombi. Lakini pia tunalo group la maombi kabisa la WhatsApp. Kama unatamani kujoin kwenye group letu la maombi, basi usiache join kwenye group letu la maombi ili tuweze kusimama pamoja katika maombi ya kila siku ambayo tunaendesha kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Ni muhimu sana, ni muhimu sana unapofuatilia maombi haya, hakikisha unaweka agano ya kila siku kusimama na sadaka, sadaka maalum ya siku, sadaka maalum ya siku. Hii ni sadaka yenye agano maalum ambayo sadaka hiyo itabeba maombi yaliyobeba sadaka yana baraka nyingi sana. Na Mungu, kumbuka, amekuwa anajibu sana maombi ambayo yamebeba sadaka. Na namwambia Kornelio, maombi yako na sadaka yako vimefika kwangu juu. Siishie tu kuomba, simama na sadaka, na namba ya sadaka iko hapo ya Vodacom, ya M-Pesa. Basi utaona Mungu akikubariki sana kwa utukufu wake asubuhi ya leo. Zaidi ya yote, habari njema ni kwamba ni the night of winners, cross overnight, tarehe 31, watu kutoka kila kona duniani na Tanzania watakusanyika hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania. This is the night of winners, ni usiku wa washindi. Usipitwe na usiku huu wa washindi, usikupite, usikupite. Watu kutoka Kenya, watu kutoka kila eneo tayari wameshatoa booking kufika katika usiku wa washindi, na wewe miongoni watakaohudhuria usiku wa washindi hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Welcome to the night of winners. Uje Yesu akushindie, akushindie. Njoo ushindiwe na Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tumepewa neema, tumepewa neema, tumepewa neema. Neema tuliyopewa asubuhi ya leo ni juu ya mzabibu uzaao sana, mzabibu uzaao sana. Zaburi ile ya 128, nitasoma kidogo mistari yote hii, Zaburi ya 128. Kama wewe unataka kuwa miongoni mwa watu wazao sana, mzabibu uzao sana, basi shiriki hii Zaburi 128. Biblia inasema, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia zake. Taabu ya mikono yake hakika ataila, Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao nyumbani mwa nyumba yako. Wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, utabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uweli wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli. Unaweza kuona neema hii. Biblia inasema juu ya heri mtu yule amchaye Bwana, mtu yule ambaye amekubali kuambatana na Kristo, mtu yule ambaye amekubali kuambatana na ukuu wa Mungu, mtu yule ambaye amekubali kusimama na Kristo, mtu yule ambaye amekubali kusimama na Jehova, mtu yule ambaye amekubali kusimama na ukuu wa Mungu, mtu yule ambaye amekubali kusimama na neema ya Kristo, mtu yule ambaye amekubali kusimama na utukufu wa Mungu. Biblia inasema mtu huyo ambaye amekubali kusimama na Kristo, akakubali kusimama na ukuu wa Mungu, akakubali kusimama na neema ya Kristo, mtu huyo uwe na uhakika hawezi kuwa mtu wa kawaida. Hawezi kuwa mtu wa kawaida. Hawezi kuwa mtu wa kawaida. Na mtu mwombaji ambaye amekubali kusimama na Kristo hawezi kuwa mtu wa kawaida. Hawezi kuwa mtu wa kawaida. Biblia inasema kitu kizito sana, ya kwamba mtu huyu anaenda katika njia zake. Ukikubali kuokoka na ukikubali kutembea katika njia zake, kuna mambo utayaona kwenye maisha yako yanabadilika. Anasema mtu huyo taabu ya mikono yake ataila. Yani taabu ya mikono, yani kile unachokihangaikia, kama umekubali kweli kumtumikia Mungu, uwe na uhakika ile taabu ya mikono utaila tu. Uwe na uhakika. Yani uwe na uhakika taabu ya mikono yako utaila. Uwe na uhakika vile ambavyo unafanya vitaleta matokeo. Uwe na uhakika neema itakuja kwenye mikono yako. Na ndio maana anasema vile hata mke wako, umeelewa? Mke wako wewe ambaye umekubali kusimama, anasema mkeo atakuwa kama mzabibu zao sana. Mzabibu zao sana. Umeelewa? Biblia inapozungumza mke inazungumza juu ya kanisa. Kwa hiyo hapa inazungumza juu ya mume, inazungumza juu ya mama, inazungumza juu ya baba, wale ambao wamekubali kusimama na kumtumikia Yesu kwa nguvu. Ninaomba katika jina la Yesu, kama ndio wewe umekubali kutembea na Yesu kwa nguvu, umekubali kutembea na Yesu kwa utukufu wake, umekubali kutembea na Yesu kwa nguvu zote, wewe Mungu akufanye kuwa mzabibu zao sana. Anasema taabu ya mikono yako utaila. Ina maana baraka utazipata. Umeona? Kwa sababu tayari wewe umeamua kusimama kama mtu ambaye umekubali kutembea na neema ya Kristo, umekubali kutembea na nguvu ya Kristo, umekubali kutembea na ukuu wa Mungu. Ninatamani asubuhi ya leo nikuombee Mungu akupe kuwa na neema ya kuzaa sana, akupe neema ya kuongezeka sana, akupe neema ya kwenda kwenye viwango vikuu. Haleluya, glory. Wewe ambaye ndani yako umekubali, unasema ise, mimi Yesu sikuachi, mimi nitakutumikia siku zote za maisha yangu, nitasimama na wewe, nitafanya kazi yako. Nataka nikwambie, Mungu atakufanya kuwa Eli. Mungu atakuongeza, Mungu atakuzidisha, Mungu atakunyanyua kwa namna hujawahi kuona. Watoto wako watafanikiwa, hatima yako itainuliwa, neema yako itafanikiwa, ukuu wa Mungu utauona. Nina maombi yangu asubuhi ya leo, tunapofika mwisho wa mwaka, ninaomba Yesu akukumbuke.
Akubariki. Muujiza wa dakika za mwisho Yesu aulete nyumbani kwako. Wacha Yesu aulete nyumbani kwako katika jina la Yesu Kristo. Oh my Jesus, my glory. Ramando sakaramakoria. Ndani yangu nasikia kukuombea popote pale ulipo, na umemtumikia Mungu kwa uaminifu kwa mwaka huu, umemtumikia Mungu kwa uaminifu kwa mwaka huu. Wacha Mungu akufanye kuzaa sana. Wacha Mungu aifanye taabu ya mikono yako ile. Baba yangu, Baba yangu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu ambaye amemtumikia Mungu kwa nguvu zote, ambao moyo wake Bwana umeambatana na shuhuda zako, umeona nguvu zako na utukufu wako. Baba, umekuwa wa ajabu sana, umedhibitika kwa namna ya ajabu, umeonekana kwa namna kubwa, umemtia nguvu mtumishi wako. Hata sasa umemsimamisha, hata sasa umemtia nguvu, hata sasa amesimama kwa upande wako. Baba, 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 ninasimama kama mtumishi wako, ninaomba katika jina la Yesu. Baba, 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 mpe taabu ya mikono yake kuila, asifanye akala mtu mwingine, asifanye akala mtu mwingine. Baba, ninatamka kwa mamlaka jina Yesu, kwa uweza utokao juu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa uweza wa damu ya Yesu, ninatamka kwa mamlaka ya kimbingu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa uweza wa damu ya Yesu. Robo sanda ramakuria, ramando rosa karabakuria, ramando rosa karamakuria, rababa sanda ramakuria, risanda ramakura, rababa sanda ramakuria, rikanda ramasokurubusha, randa ramakuria basata. Baba, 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 udhihirishe utukufu wako. Baba, mkumbuke Yesu, mbariki. Usiache Bwana kumbariki, usiache Yesu kumbariki, usiache Yesu kumtendea. Ni wewe unastahili kutukuzwa, ni wewe unastahili enzi, ni wewe unastahili mamlaka, ni wewe unastahili kuinuliwa, ni wewe unastahili kutukuzwa. Pokea sifa Yesu, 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 pokea sifa Yesu. Mandorosa karamakuria, mandaramakuria. Baba, mbariki, fanye kuwa mzabibu zao sana. Kambariki Bwana, kamuongeze, kamzidishe Roho Mtakatifu. Usiache Bwana Yesu kumbariki mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Endelea kumtumikia Mungu, endelea kumtumikia Mungu kwa nguvu. Unamtumikia Mungu kwa njia ya sadaka, kwa njia ya utoaji. Panda sadaka yako, mwambie Baba, sadaka hii naipanda kwenye madhabahu yako. Baba, unifanye kwa mzabibu uzaao sana. Na Mungu anaenda kukubariki sana na unapoambatana na neno hili. May God bless you. Shalom, shalom, shalom.